Leo nitazungumza somo linasema nguvu ya wakati na muda ulionao sasa.
Amen.
Nguvu na wakati ulionao sasa, au kwa Kiingereza tunasema the power of now. Bwana asifiwe.
Amen.
The power of now. Nguvu ya wakati ulionao sasa. Watu wengi wanapenda sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapenda wakati. Yaani kuna mtu anasema, mimi bwana nipe sasa hivi. Nataka hela yangu sasa hivi. Au unaweza kusubiri kama hata wiki mbili hivi, labda ukisubiri wiki mbili nitakupa kidogo na kafaida. Mimi nataka hela yangu sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi nao ni kitu ambacho watu wanapenda. Wanaoweza kusubiri ni wachache. Wengi wanapenda sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi, yani, au leo au muda wa sasa ni muda ambao wana uhakika nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ana uhakika na leo, hana uhakika na kesho. Kwa hiyo anachokiona leo ndicho anakifanyia maamuzi, kwa sababu ndio muda alionao. Kwa hiyo anaona kwamba ni bora nipate cha kwangu sasa, kwa sababu sijui kama kesho nitakuwepo. Lakini kwa mantiki hiyo hiyo, kuna nguvu, ni kweli kuna nguvu ya muda ulionao sasa. Yaani kuna nguvu ya kile unachokifanya sasa. Kuna nguvu ya kile ambacho unakiamua sasa. Kwa hiyo mazingira ambayo tunakuwa nayo ambayo ni wakati huu yanaathiri sana namna tunavyoenenda. Kwa hiyo tutaangalia hilo. Sasa tukiangalia hapa tunaona kwamba nguvu ya wakati na muda ulionao leo. Tuangalie hasa ukweli kuhusu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametupa. Ni siku ambayo tumejikuta tupo, Mungu ametupa neema, tuko leo. Lakini ukweli ni kwamba siku ya leo ndo siku pekee ulionayo mbele yako. Yaani ndo siku ambayo unayo mbele yako sasa hivi. Kwa sababu na una uwezo wa kuamua ufanye nini leo. Yaani leo ndo unayo, unaweza kuamua ufanye nini leo. Lakini siku ya jana imeshapita. Kwa hiyo siku ya jana hauna uwezo nayo. Siku ya jana haunayo tena, maana imeshapita. Kwa hiyo chochote ambacho ulitaka ukifanya jana huwezi tena, kwa sababu jana imeshapita.
Amen.
Kwa hiyo uwezo ambao unao ni katika siku ya leo tu ndio unaweza kufanya kitu. Na siku ya kesho hauna mamlaka nayo, maana bado hujafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna ajuae kesho muda kama huu atakuwa wapi. Yaani hakuna anayejua, ni siri ya Mungu. Hakuna ajuae kesho saa 3 asubuhi kutakuwa na nini. Au hata hakuna ajuae kama hiyo yenyewe atafika. Kwa sababu hiyo ni siri ya Mungu. Mungu ndo anajua, je, kesho saa 6 utafika? Anayejua ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo wewe siku ambayo unayo ni leo, yaani ndo ambayo unayo sasa hivi. Kwa hiyo unao uwezo kufanya maamuzi yoyote sasa hivi, chochote sasa hivi, kwa sababu ndo siku ambayo unayo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii siku ya leo ambayo unayo ithamini sana. Usifanye kitu ambacho sio cha msingi. Fanya kitu cha maana leo, kwa sababu ndo siku tu ambayo unayo. Jana imeshapita, huna tena jana. Yaani Jana imebakia kuwa tu historia. Yaani inabakia tu unajua ningejua, sijui ningefanya. Sasa ndio imeshapita hivyo sasa. Unajua kulikuwa na hiki, ndio imeshapita. Tuangalie sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya jana yanatusaidia tu kama kupata kujifunza. Kuna yani kama kuna historia, kuna kitu kisha kutokea kwenye maisha yako, kwa hiyo unajifunza tu, okay, mwaka jana, mwaka juzi kilitokea hiki. Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini? Ndicho cha msingi, kwa sababu sasa hivi leo, yani muda wa leo ndio ambao unao. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kwamba kwenye tuangalie mzunguko wa maisha, Kuna mambo yaliyopita, kuna wakati uliopita kwenye maisha, Kwa hiyo tunaona kuna wakati uliopita, lakini kuna wakati uliopita, kuna wakati wa sasa, yani leo. Kuna wakati wa sasa au leo, lakini tuna wakati ujao, wakati ujao. Huo ni mzunguko wa maisha. Bwana sifiwe. Yaani ninachokiongea, naongea ukweli. Ni ukweli halisia ya maisha yetu. Sasa mimi nataka tu tujifunze katika huo uhalisia wa maisha ambao Mungu ametupa tuufahamu. Kwa hiyo utagundua kwamba katika mzunguko wa maisha kuna wakati uliopita. Katika wakati uliopita tunaona kwamba kuna matukio katika maisha yetu yalishapita, mambo ya nyuma, matukio katika maisha yetu, lakini kuna maamuzi tuliyofanya, lakini vile vile kuna vitu tulifanya. Kwa hiyo tunasema imebaki historia, imebakia historia, na hatuna uwezo wa kubadili chochote. Bwana sifiwe.
Amen.
Hatuna uwezo wa kubadili chochote katika ile mambo ambayo yalishatokea. Historia ilishaandikwa, yalishatokea, yametokea. Kwa hiyo cha kufanya imekuwa tu ni historia, lakini tunatakiwa yale mambo ya nyuma tuyaache na kuyasahau. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwenye wokovu tunasema, kwenye maisha ya wokovu, ukisoma pale Wakorintho wa pili mstari wa 5, sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama yote ya kale yamepita, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo ya kale yamepita. Kwa hiyo mambo yote ya nyuma, kwa maana nyingine kama ni faili unafanya nini? Una delete. Bwana sifiwe. Kwa sababu hauna uwezo wa kubadili chochote. Kama kuna pesa ilitokea ukapoteza, zishakapotea. Kama kuna fursa ilikuja ikakuta huko tayari, ilishaondoka. Yaani imeshapita, hairudi tena. Pengine kuna kazi ulitaka kuomba, ukajikuta muda umepita, ukachelewa, deadline imepita, hukuweza kuomba. Kwa hiyo muda, vitu vya nyuma vyote vilishapita, ni historia. Sasa kwenye wakati tulionao, wakati uliopo, Kwa hiyo nguvu ambayo tunayo sasa ni wakati wa sasa, yani leo. Tuna nafasi kubwa sana ya kufanya chochote leo, maana leo ndo tulionayo. Jana imeshapita, hatuna uwezo nayo, lakini tuna leo. Kwa hiyo matukio tunayoamua yapite kwenye maisha yetu leo. Kwa hiyo sisi ni madereva wa kuamua leo iweje. Yaani leo unaweza kuamua leo ule nini? Unaweza kuamua leo uvae nini? Unaweza kuongea leo, unaweza kuamua leo uongee na nani? Unaweza kuamua leo ufanye chochote. Lakini jana kwa sababu ishapita, huwezi kusema utafanya nini jana. Yaani kwamba utafanya ningefanya. Lakini leo unaweza kuamua ufanye nini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuamua nini kipite kwenye maisha yetu au nini kitokee kwenye maisha yetu au maamuzi gani tufanye siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana tunasema unapoanza siku muombe sana Mungu siku uitumie vizuri, maana kile unachofanya siku ya leo kina umuhimu sana, kwa sababu siku ya leo ina uhusiano mkubwa sana na kesho. Yaani leo na jana pengine havina uhusiano, ila leo na kesho vina uhusiano mkubwa, kwa sababu unayofanya leo yanaweza kuiambia kesho. Kesho itapokea. Kwa sababu ukifanya leo kesho itapokea, lakini ya leo yatakuwa historia, kwa sababu kesho itakuwa na mambo yake mengine. Kwa hiyo wakati wa ujao ambao sasa ni kesho, wakati ujao tukumbuke kwamba kwanza haujafika. Wakati ujao haujafanya nini? Haujafika. Na ndio maana baadhi ya watu yani wenyewe tu wanaishi leo, yani wanaishi leo tu, hawajui kama kesho. Yani akipata hela anatumia yote mpaka inaisha, kwa sababu anasema sasa mimi sinaishi leo tu, sijui hata kama kesho nitafika. Ni kweli wakati mwingine anakuwa yuko sahihi, kwa sababu siku ambayo kapewa na Mungu ni ya leo, hajui kama kesho atafika. Lakini kuna kale ka hekima ambako inabidi uwe nako, kwamba nimepewa siku ya leo, lakini nitumie vitu kwa hekima, kwa sababu vile vile kuna kesho. Ikitokea nimeenda kesho, sasa itakuwaje? Kwa lazima utumie siku yako kwa hekima. Kwa hiyo hali ya maisha yetu wakati ujao inategemea sana nguvu ya kile tunachokifanya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hali yetu ya maisha yajayo inategemea sana nguvu ya kile tunachokifanya leo. Kwa hiyo kuna nguvu sana katika kile tunachokifanya leo.
Amen.
Kuna nguvu sana katika kile unachokifanya leo. Leo unafanya mifungo, leo wewe ni mwombaji, leo wewe unatoa sadaka, unatoa zaka, unatoa, yani unafanya yale mapenzi ya Mungu leo.
Amen.
Leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo. Kile unachofanya leo kwa kitaijulisha kesho. Leo itaijulisha kesho. Leo itaisalimia kesho. Lakini leo inaweza ikaicheka jana. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ina uwezo wa kuicheka jana, lakini leo inaweza kaiambia kesho ipokee nini. Kwa hiyo anaye uwezo wa kuikomandi kesho ni matendo unayofanya leo. Kwa hiyo cha kuzingatia ni hiki. Cha kuzingatia ni kwamba siri ya mafanikio ya watu waliofanikiwa katika maisha yao ni katika kile wanachokifanya kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kila itwapo leo, kila siku wewe unafanya nini? Kwa hiyo ukiwauliza watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha, wamefikia maisha mafanikio makubwa, wana maisha mazuri ya kiroho, wana maisha mazuri ya familia, ndoa, wana uchumi mzuri, wana utajiri. Ukiwauliza siri ya mafanikio, yani ni ile wanakwambia tu ni ile Daily schedule. Daily schedule ni siri ambayo ipo katika kile wanachokifanya kila siku. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu akikuweka hai miaka 5 ijayo utakuwaje? Yaani huhitaji kutafuta majibu yani sehemu yani mbali. Majibu nao mwenyewe, majibu ni kile unachofanya kila siku. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, kile unachofanya kila siku ndicho kitaamua Mungu akikuweka hai miaka 5 ijayo utakuwaje. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Yaani hauhitaji kuanza kutafuta kwamba si itakuwaje. Kile unachokifanya kila siku. Yaani ule mzunguko Januari mpaka Disemba, Jumatatu mpaka Jumapili, kile unachofanya kila siku ndicho kitaamua sasa Mungu akikuweka hai miaka 20 ijayo utakuwaje. Kwa hiyo ndio maana somo linasema nguvu ya wakati na muda ulionao sasa. Yaani muda ulionao unaweza kuamua vitu vingi sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini na kile tunachokifanya kila siku. Sasa tukiangalia kwenye Biblia kuna maandiko mengi tu ambayo yanatukumbusha kwamba kwanza muda tulionao sio mwingi. Yaani muda wa kuishi sio mwingi. Kwa mfano ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 12 inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukishajua kwamba siku zetu sio nyingi, basi tutapata moyo wa hekima angalau wa kujua namna ya kuzitumia zile siku ambazo Mungu ametupa. Zile siku ambazo Mungu ametupa ule uhai, namna ya kuzitumia. Zaburi ya 90 mstari wa 12 inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima, hekima sasa ni ile uwezo wa kufanya mambo gani ufanye leo kwa wakati ulionao. Kwa sababu changamoto, usipoweza kuhesabu siku zako, ukiwa na hekima ya kuhesabu siku zako, utajua ufanye mambo gani kwa wakati gani vile vile. Na ndio maana tulio wengi tunaogopa kutaja miaka yetu. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu wanaogopa kutaja umri wao. Kwa sababu akiangalia umri alionao hauendani na mafanikio aliyoyapata. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaogopa kutaja umri wetu. Sasa mtu ananiambia mimi sasa hivi na miaka sijui 42. Alafu kiangalia miaka 42 labda ulitakiwa kuwa sehemu fulani. Au na miaka sijui 30 na ngapi. Kwa hiyo ni kwa sababu hatujapata hekima ya kuzihesabu siku zetu. Maadamu tungepata hekima ya kuzihesabu siku zetu, yani kila siku tungeona ya thamani.
Amen.
Kila siku. Kwa sababu kama mwaka una siku 365, kumbuka kila siku yani yenyewe inahesabu tu. Inahesabu tu. Kama mtu labda anaishi miaka 90 na sasa hivi labda una miaka 40, maana una miaka 50 mbele. Sasa chukua 50 mara siku 365, ujue bado una siku ngapi? Na kila siku unaitumiaje?
Amen.
Kuna watu wengine bado wana siku 30,000, wengine wana siku 100,000 za kuishi. Wengine wana siku sijui 300,000. Sasa swala ni kwamba kila siku unaitumiaje? Kwa hiyo tukipata hekima ya kuhesabu siku zetu, tutaweza kufanya mambo ya msingi. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Tukipata hii hekima na tukajua kuifanyia kazi, hatutakuwa waoga wa kutaja umri wetu. Tumezoea kutaja umri, yani mtu akiwa na miaka 19 haina shida, 20, I'm 23, I'm just 22. I'm 22 years old. Okay, good. I'm 23 years old. Oh, fine. 23. Wow. 22. 5, 25. Wow. Sasa ikianza kwenda 30 30 unaanza I'm 31. Oh, 31. 32. Inaenenda inaenenda ikisha gota 40. Unaanza kupata alarm fulani. Umeshindwa kuzihesabu siku zako. Bwana sifiwe. Na ndio maana wale kuna baadhi ya watu especially vijana, yani kijana akiwa na miaka 26 akajikuta akapata pesa nyingi, amefanya biashara akapata hela nyingi, anasema mimi ni kijana mdogo, mimi ni tajiri mdogo.
Amen.
Au na miaka 30 amefanya vitu vikubwa, yani haogopi kutaja umri wake, anasema mimi ni miaka 30. Kwa sababu anaangalia umri alionao na mafanikio aliyopata ni makubwa kuliko labda watu waliomzidi umri. Ndio maana wanaweza kutaja hivyo vitu,
Amen.
kuzihesabu siku zetu. Sasa changamoto ni kwamba ni pale siku zinapokuwa zimeenda halafu tumezitumia vibaya. Tukiangalia katika, lakini vile vile katika siku hizi, hasa katika kesho, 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 kesho hatujui. Na ndio maana Yakobo anatukumbusha, ukisoma katika Yakobo 4, Yakobo 4:13 mpaka 16 inasema kwamba, yani anatukumbusha kwamba Mungu pekee ndo anajua kesho yetu. Yakobo 4:13 16 anasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, lakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa muda mfupi tu, kisha hutoweka. Basi badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au vile, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani unajisifu hujui kesho, anayejua kesho ni Mungu.
Amen.
Ndio maana kuna wengine wanasema okay, Bwana akituweka hai tutaonana. Mungu akituwezesha, kwa neema ya Mungu tutaonana. Sio unasema Bwana kesho saa 6 mchana tukutane hapa. Una uhakika kama utafika? Sema Bwana akituwezesha kesho saa 6 mchana tukutane. Kwa sababu kesho, anayejua kesho ni Mungu tu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukijua hilo itatupa namna ya kuthamini leo, kwa sababu leo ndio siku tuliopewa, ndio tulionayo. Leo ndio tulionayo tu. Kesho anajua Mungu. Lakini vile vile ukienda ukisoma Wafilipi 3 12 mpaka 13 tunasema, Mtume Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwamba unasahau yaliyo nyuma, unayachuchumilia yaliyo mbele, yani yale yajayo. Sasa kuyachuchumia yale yajayo inategemeana na unavotenda leo, unavoenenda leo. Kwa hiyo Mtume Paulo hapa anasema kwamba anasahau ya nyuma, anasahau namna alivyowaua watumishi wa Mungu, alivyowaua wafuasi wa Yesu, alivyowaua watu wote walikuwa wanamwamini Yesu. Anasahau yote ya nyuma na anasahau shida zote ambazo amepata, lakini yeye anasema Anachuchumilia yaliyo mbele na anasema hajafika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yani usione kama umefika, kwa sababu kesho yako anayejua ni Mungu. Kwa hiyo itukumbushe namna ya kuthamini wakati tulionao. Kwa ajili ya muda tutamalizia kidogo hapa. Kwa hiyo tunaposema kwamba watu wengi waliofanikiwa wamewekeza nguvu kubwa sana katika kila kitu wanachokifanya kila siku. Kila siku wanafanya nini? Kila siku wanafanya nini? Kwa hiyo ili uweze kuwa na matokeo katika siku yako, ili uweze kuathiri kesho, kuna mambo ambayo kila siku yani naweza nikasema, yani kama vile utengeneze kama checklist. Yani orodha ya mambo ambayo unatiki. Yani asubuhi unaangalia ikifika saa 12 jioni au saa 4 usiku kabla ya kulala unatiki. Kwa hiyo unaangalia kwa mfano mtazamo wako juu ya maisha. Hakikisha siku zote una mtazamo chanya. Leo kuwa na mtazamo chanya, maana utaathiri kesho. Lakini namba 2, vipaumbele. Hakikisha vipaumbele vyako viko vizuri, vinaendana na yale maono ambayo unataka kufanya siku hiyo. Lakini zingatia afya yako. Kila siku angalia afya yako inaendeleaje. Lakini namba 3, familia. Familia. Zingatia familia. Lakini angalia mawazo yako, unawaza nini? Uwe na mawazo ambayo yanaendana, yanaenda kukusaidia katika kufikia yale maono yako, kile unachokifanya. Lakini majukumu, commitment ni majukumu ambayo unayo ya kila siku. Je, yamekaa sawa? Uchumi, angalia namna utafanya nini kuhusu uchumi siku hiyo. Imani, imani yako, maisha yako ya kiroho umeongeza chochote kuhusu imani. Lakini mahusiano na watu, namna unavyo husiana na watu, ukarimu. Je, siku hiyo kuna tukio la ukarimu umelifanya? Kuna mtu labda umemsaidia chochote? Misingi yako, yani kuna msingi, maana ni kwamba yani ni zile imani ulizonazo, misimamo yako ya kila siku. Maana kwenye maisha kila mtu ana misimamo yake. Kila mtu ana vitu anavyoamini. Kwa hiyo vile vitu unavyoviamini, yani ile misimamo ulionayo, ile misimamo ambayo wewe unayo, kwamba kuna mtu mwingine, kwa mfano, kuna mtu mwingine anaamini kwamba hawezi kukopa pesa. Kwamba mimi sitakaa nikope pesa kabisa. Yeye ndo msomo wake. Kwa hiyo kama ndo msomo wake, basi kwamba yeye atakaa bila madeni, basi endelea kusimama hapo hapo kwamba mimi sitaki madeni. Kama unasimama kwamba siwezi kufanya kitu fulani, siwezi kufanya hiki, basi endelea kushika huo msimamo ulionao, usibadilike. Lakini cha mwisho ni ukuaji binafsi, kwamba yani jiangalie, je, unakuwa unaendelea kukua kuelekea kwenye hayo maono yako?
Amen.
Kwa hiyo haya mambo ukiyafanya kila siku itwayo leo, kila itwayo leo, ukawa unazingatia mambo haya, yani ni kama unafanya kama tathmini fulani kwenye afya, kwenye familia, uko vizuri, ina maana unaathiri, unaweka nguvu ya leo. Siku ya leo unaijaza vitu vizuri, unaijaza vitu vyenye thamani ambavyo vitaiambia kesho yako iweje. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.